HARMONIZE pembeni.
Jamani, baba FURAHA. Hapana, ni wewe mwenyewe sana mahusiano yake. Mimi nimekuja kama mimi. Yeah.
Kwa hiyo bado ukorofi unaendelea kati yako na HARMONIZE?
Ukorofi gani?
Yaani kwa maana kila mtu yuko peke yake.
Na ni sisi ni marafiki. Yeah, we are good friends.
Lakini mnazungumza vizuri.
Yeah, tunazungumza vizuri sana.
Na baada ya kupata taarifa ya sherehe ya harusi ya rafiki yako Mobeto, labda ulimwambia nini Mobeto?
Yeah. Nani? Ah, nimemwombea, nimempongeza. So yeye mwenyewe anajua nimemwambia.
Na wewe tutegemee lini?
Mimi labda nimuulize mpenzi wangu, lakini mwakani I wish.
Labda una kipi cha kumshauri kwenye ndoa, kwa sababu wewe pia kwenye ndoa ushaingia, una experience kidogo. Hamisa ndio anaingia katika ndoa, avumilie vitu gani ili pengine kuweza kufika mbali na mume wake?
I think anachotakiwa kufanya ni maombi. Unajua kila kitu kizuri kinakuja na, let's say, negative energy nyingi, kwa hiyo aombe sana. That's it. Kwa sababu naamini she's a good woman, ana akili, ana vitu vingi vinaweza kumfanya adumu kwenye ndoa. So what naweza kumshauri ni kwamba tu aongeze maombi, that's it.
Watu wengi wanamsifu Hamisa kwa maana ya mali kubwa, kupewa ng'ombe zaidi ya 30. Kama mtu anataka kuoa wewe, anatakiwa alete mali ya ng'ombe kama wangapi?
Kwanza mimi mwanaume wangu ni Mgogo, kwa hiyo ng'ombe zitakuwa ni nyingi sana. Tayari ana ng'ombe nyingi, kwa hiyo
Kwa hiyo shemeji yetu Said ni mdogo, anaitwa nani?
Ni Mgogo.
Bwana Posh Queen ndio huyu anaingia kama ambavyo unamuona HARMONIZE pembeni.
Jamani, baba FURAHA. Hapana, ni wewe mwenyewe sana mahusiano yake. Mimi nimekuja kama mimi. Yeah.
Kwa hiyo bado ukorofi unaendelea kati yako na HARMONIZE?
Ukorofi gani?
Yaani kwa maana kila mtu yuko peke yake.
Na ni sisi ni marafiki. Yeah, we are good friends.
Lakini mnazungumza vizuri.
Yeah, tunazungumza vizuri sana.
Na baada ya kupata taarifa ya sherehe ya harusi ya rafiki yako Mobeto, labda ulimwambia nini Mobeto?
Yeah. Nani? Ah, nimemwombea, nimempongeza. So yeye mwenyewe anajua nimemwambia.
Na wewe tutegemee lini?
Mimi labda nimuulize mpenzi wangu, lakini mwakani I wish.
Labda una kipi cha kumshauri kwenye ndoa, kwa sababu wewe pia kwenye ndoa ushaingia, una experience kidogo. Hamisa ndio anaingia katika ndoa, avumilie vitu gani ili pengine kuweza kufika mbali na mume wake?
I think anachotakiwa kufanya ni maombi. Unajua kila kitu kizuri kinakuja na, let's say, negative energy nyingi, kwa hiyo aombe sana. That's it. Kwa sababu naamini she's a good woman, ana akili, ana vitu vingi vinaweza kumfanya adumu kwenye ndoa. So what naweza kumshauri ni kwamba tu aongeze maombi, that's it.
Watu wengi wanamsifu Hamisa kwa maana ya mali kubwa, kupewa ng'ombe zaidi ya 30. Kama mtu anataka kuoa wewe, anatakiwa alete mali ya ng'ombe kama wangapi?
Kwanza mimi mwanaume wangu ni Mgogo, kwa hiyo ng'ombe zitakuwa ni nyingi sana. Tayari ana ng'ombe nyingi, kwa hiyo
Kwa hiyo shemeji yetu Said ni mdogo, anaitwa nani?
Ni Mgogo.
Bwana Posh Queen ndio huyu anaingia kama ambavyo unamuona.